Na mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyotangulia kukuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu, na anza na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa linaandika TANESCO wizara wapewa siku 30 kubomoa majengo. Habari nyingine nasema mhasibu TAKUKURU ana mali za bilioni 3.6. Akiwa mtumishi wa umma alikutwa anamiliki mali za shilingi bilioni 3.6 ambazo haziendani na kipato chake cha shilingi 852 kwa muda wote kazini. Uhuru, wakala binafsi wa meli kupigwa stop, mzimu wa Nasako waibuka bungeni. Mbivu mbichi walioomba uongozi CCM. Aya, milionea wa TAKUKURU apandishwa kizimbani. Huyo ni mwasisi wa taasisi ya kuzuia na ni mhasibu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Godfrey Gugai akipelekwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana kusoma mashtaka ya kuwa na mali ambazo haziendani na kipato, kugushi na kutakatisha fedha. Fikra ya kinifu Mtanzania, Mugabe alitunishia jeshi msuli, ataka kukaa hadi mwisho wa muhula wake. China yahusishwa na mapinduzi hayo. Haya, picha kubwa hapo ni nyumba ya Rais Mugabe nje kidogo ya jiji la Harare ambako jeshi limemuweka kizuizini. TANROADS inasema jengo lote la TANESCO liko barabarani. Daily News, gazeti mahususi kwa lugha ya Kiingereza, niandika ni udhibiti wa mianya katika madini. Hiyo inafuatia jana kuwasilishwa bungeni mswada wa sheria ya shirika la wakala wa meli Tanzania NASAC, sio ile NASACO ya zamani, NASAC, ambapo sasa wakala binafsi wa meli marufuku kuhusika na uondoshaji wa shehena za madini, makinikia, wanyama hai na nyara za serikali. Haya, Marekani, Uswizi kuisaidia Tanzania katika mapambano dhidi ya saratani ikiwemo upimaji na uanzaji mapema wa matibabu. Nchi wanachama wa SADC wakutana kwa dharura kujadili hali ya mambo nchini Zimbabwe ambapo sintofahamu inaendelea. Rais Mugabe amewekwa kizuizini nyumbani kwake, lakini jeshi lenyewe linaendelea kusisitiza kuwa hayo sio kinachoendelea Zimbabwe sio mapinduzi, bali linawashughulikia na kuwasafisha wahalifu wanaomzunguka Mugabe ambao ndio chanzo cha sintofahamu nchini humo. Michezo. Michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News inaandika tuhuma za itikisa TFF. Hizo ni tuhuma za kujilipa posho kubwa. Tuhuma hizo zinadai kamati ya utendaji ya shirikisho hilo chini ya rais wake Wallace Karia eti limepitisha ulipwaji wa posho kwa mwezi, ambapo yeye rais atalipwa shilingi milioni 6 kwa mwezi, makamu wake milioni 5, na kila mjumbe wa kamati hiyo tendaji yeye atalamba milioni 1. Haya, michuano ya Challenge Kilimanjaro yapangwa kundi la kifo. Pata nakala yako ujue wamepangiwa timu gani katika michuano hiyo itakayofanyika kwa Nairobi. Haya, viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya fainali za soka vijana chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2019 ambapo Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji kutangazwa hivi karibuni. Mtanzania, habari kubwa kabisa, Cannavaro apewa mikoba kuiua Mbeya City, Kili Stars kufungua na Libya Challenge. Haya, kuna kibonzo hapa. Hawa jamaa wana maongezi yao hapa, dada na kaka. Dada anamwambia jamaa, sijui kama huu uhusiano utadumu. Dada anaeleza mashaka yake. Jamaa naye anamuuliza kwa nini una wasiwasi? Dada anaendelea, hupendi kunisikiliza kabisa. Jamaa anajibu, kwani we redio? Haya, Uhuru, nyota azitega Simba Yanga, ngoma apewa saa 48. Haya, tuhuma zaiibua TFF, msiba waahirisha kesi ya Sogange. Habari Leo, TFF kuwashtaki wanaowachafua ni kuhusiana na ile habari ambayo nimeisoma kwenye gazeti lile la Daily News kuhusiana na ile masuala ya posho nene. Haya, Kili Zanzibar, kundi la kifo Challenge Back Prisons aishtukia Simba, lakini kuna habari pale na inukuu, mimi sijiuzi jamani, ni kauli yake Gigimani. Championi.
Championi lenyewe linaandika Yanga ya anza na Maguri, apewa miaka 2, kila kitu safi. Aya, safari ya Donald Ngoma imewadia. Tiketi zimeshuka bei ila Arsenal, tiketi zimeshuka bei ila Arsenal wamegoma. Arsenal ndio timu pekee ambayo kiingilio chake ni cha juu kuliko timu zote katika ligi kuu ya England, licha ya kufanya vibaya kutotoa makombe, lakini washabiki wa timu hiyo wanaipenda sana timu yao. Wao wanalipa takriban paundi 2,000, wakati timu inayofuatia yenyewe Spurs hao wanalipa paundi 1,500. Haya, Man United wao wanalipa paundi 1,000. Kuna watu wanalipa mpaka paundi 500, lakini ndio timu zao zinafanya vizuri. Haya, Zlatan Pogba kufanya surprise, ndivyo inavyoandika gazeti hilo. Bei ya ticket Premier League ya shuka. Ramos atoa majibu makavu kuhusu Ronaldo.